Go beyond what we need. You only need to realize. Yafaa tu ujue, utambue ni kitu gani ambacho unahitaji kufanya kwa kile kidogo ambao uko nacho. Hebu tutafakari pia, wakati Musa alikuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka nchi gani, Solomon? Kutoka Misri. Alikuja nao, na Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Farao akaamua kutuma jeshi tena liwafuate. Bwana Yesu asifiwe. Ili liwatetemeshe. Haleluya. Mungu anatuma jeshi, Farao anatuma jeshi likuje nyuma yao ili liwatetemeshe. Alafu unapata wana wa Israeli wanaanza kumlaumu Musa. Je, Musa, kwani kule Misri? In fact, let's just look at Exodus. I think Exodus, the book of Exodus, chapter 14. Let's go to Exodus chapter 14. Tuone maandiko yanasema nini. Exodus 14. Tuanzie kama mlango wa 8 hapo. Wacha tuanzie mlango wa mstari wa 8. 14:8. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahirothi, kukabili Baal Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Bwana Yesu asifiwe. You have all you need in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezoea tu maisha ya kunyanyaswa tu, hawezi kuona mbele kwamba kile kidogo ako nacho anaweza tumia, lakini wengine hawaoni, hawawezi kufungua yale macho. Wanapomlilia Bwana, hawa ni maadui na wamewanyanyasa kwa muda, lakini Mungu anajaribu tu kuufanya moyo wa Farao uwe mgumu, kujaribu imani ya huyu ambaye hana nguvu lakini ana uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Ako na nini? Alikuwa na nini mkononi? Fimbo. You must have something. Bwana Yesu asifiwe. And whatever you have is all you need. We have all we need. Hata kwa Farao mwenyewe, kwa Musa mwenyewe hakujua tutavuka vipi huu mto, lakini alijua lazima kama Mungu amenena tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. You must have something. Hiyo fimbo ambayo alikuwa nayo ndiye aliyoweka na ikawagawanya maji, wakaondoka. Si walienda? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaokoa ama hakuwaokoa? Si aliwaokoa? We have all we need. Bwana Yesu asifiwe. Whatever or whichever you are in life, you have all that you need and you should utilize, or lazima utumie kile ambacho uko nacho to move to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwalisha, tunasema Walikuwa watu elfu ngapi? 5. Nao tunasema ni wanaume peke yake, si ndio? Wanawake na watoto hawakuhesabika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wafuasi wake walimkujia wakamuuliza, hawa watu ni wengi, tutawafanyia nini? Alifanya nini? Aliuliza kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, tuko tu na mikate 5 na samaki 2, haitawatosha watu wote. Lakini Yesu alifurahi akasema, at least lete. Na hakuomba, alisema asante. Kwa sababu gani? Mungu wetu hawezi kutuacha bila kitu. Alisema tu asante na karejesha. Na kila mtu akala, akashiba, na pia wakasanya mabaki kwa mikate 5 na samaki 2. Lakini mawazo ya wafuasi wake walikuwa wanasema nini? Tuwatume hawa watu, tuwaachilie mapema waende ili waweze kujinunulia kitu. Lakini wengi ambao lishe hawa watu wote. We have all we need in our life. Bwana Yesu asifiwe. We have all that we need in our life. So your breakthrough is within what you have right now. Bwana Yesu asifiwe. Your breakthrough. Your success is within what you have right now. But if you neglect what you have, then you are a failure. You need to realize yourself. You need to realize your potential. Lazima ujue una uwezo mgani, na ule uwezo ndio utaweza kukupeleka katika hatima yako. Your breakthrough is within what you have right now. All problems and challenges we are going through is because we have not realized ourselves. Huenda haujajitambua, ndio maana unapitia mambo mengine ambayo hauelewi. Lakini ukijitambua wewe ni nani, and then you know that you are a mighty man of God or a woman of God. Bwana Yesu asifiwe. God has given us all we need to fulfill our destiny. Kila mmoja ako na hatima yake. Na kama Mungu amekupa hatima ya kwamba lazima this is your destiny, lazima amekupa njia, and he has given you all the resources that you need. And if you know that you have all you need towards the destiny, then you will actually be able to manage and reach that destiny. Lakini kama haujajitambua mpaka saizi, you will never have that destiny because you have power that you don't realize yourself. Bwana Yesu asifiwe. And vile nimekuambia, you are unique on your own and you don't copy the life of the other person. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi tuko shuleni, na huwa naambia wengine kuwa shuleni si lazima uende kupata A. Hallelujah. You are not there to go and score an A. You are there to utilize the potential that you have and remain within the rules and regulations and the commands of God. Kuna wengine ni wakimbiaji, lakini ukikimbia huku mtaani hautaonekana. Ukiwa mwanafunzi kuna competition za kukimbia, si ndio? Ukikimbia utaonekana. Maybe your talent is only unfold when you are at school. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, success is not necessarily going with performance. Na wewe usiende tu ukakaa kwa sababu unajua umekuja tu kwa success, si lazima ni perform. Try your best. God will see you through the best that you have. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni uko vipi, because your talent, and you know that talent is most expensive thing that you can have in life. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaweza kimbia kama Kipchoge, nenda upate hizo bilioni anapata. The guy is now a millionaire. Why? Because of the talent. Na masomo imemsaidia wapi? Anaweza communicate na watu, anaweza fanya kila kitu chenye anataka because now he has communication skills and any other thing. But the talent is the one that is making this man to go far. Bwana Yesu asifiwe. And kama unajua kwamba unaweza make If there is an industry somewhere ati ina generate talent, si wote tungekuwa tumeenda huko tumetengeneza hiyo talent, tumeanza kukimbia. So he will not be a hero because we shall have many heroes, but we only have one industry that will give you that. That is from God. Bwana Yesu asifiwe. And will give you all that you need. You also have something unique in you. It's only that Kipchoge has realized. Yeye amejua ni kitu gani kiko ndani yake. Je, wewe umejua ni kitu gani kiko ndani yako? Kama yule mwanamke hangesema ya kwamba niko na chupa ndogo, niko na mafuta kidogo, mtumishi wa Mungu hangejua. Lakini kile kidogo chenye alisema, tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ilijaza na ikajaza na ikajaza. Please let us realize who we are and what we have. And whatever that we have is the one that will take you to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you have, you need to present it before God. And I have also come to discover something. Nilivyosoma hapa nikakuja nikagundua kitu kimoja. You can struggle and struggle and struggle na haujaelewa ni kitu gani kiko ndani yako. Lakini nabii anaweza sema neno tu na iwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wako tu anaweza sema neno tu na iwezekane. Huyu mama alikuwa amengoja tu sasa akufe na watoto wake, but mtumishi wa Bwana alivyoingia, yale mafuta alilipa madeni yote na hakuna mtoto wake alienda kwa utumwa. Kumaanisha we have all we need. Madeni yote tutalipa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tutayalipa. Kwa hivyo let us realize ourselves. Wacha tujipange, tujue ni kitu gani ambacho kiko ndani yetu. Tusiwe watu wa kulalamika kila wakati. Kama wewe ni wa kusoma, soma na umuombe Mungu wako tu, na alafu kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu ya wakati nitaachia hapo, tunaweza simama kwa miguu zetu.